Well, Babalevo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kule amefunguka kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati yake yeye of course na pamoja na Rayvanny, Vanny Boy, ambapo ameandika hivi: mdogo wangu Rayvanny alikuwaga zamani ananipenda wakati sina hela, siku hizi ananiona kama adui. Akaendelea sehemu ya caption akaandika, tangu amejua nina visenti benki basi ananichekea kisabuni tu. Alitaka niendelee kuwa kapuku nisiyejielewa na siposti tena nyumba maana chuki zitanimaliza. Nina ngoma naye kaizuia miaka miwili hataki itoke. Acha kesho niitoe ngoma langu. Akaandika hashtag homeboy. Sio, unanielewa? So haya ni maneno ya Babalevo of course kwa mtu mzima Rayvanny. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka zamani, back in the days, Rayvanny pamoja na Babalevo of course walikuwa na chemistry, na kuna kipindi ambacho Babalevo alikuwaga na mposti Rayvanny na kumshukuru sana kwa kumweka karibu na Diamondplatnumz. Yani Rayvanny ndo mtu ambaye amemchukua Babalevo na kumsogeza pale Wasafi kuwa karibu na Diamond and all this stuff. So sasa hivi Babalevo amekuwa akimclaim Rayvanny na kusema kwamba ni mtu ambaye hampendi, anamchukia kwa sababu ameanza kupata vijisenti. So kama Rayvanny anakunja fulani hivi, so alikuwa anapenda au alikuwa anatamani siku zote amuone Babalevo yuko down. Sijui unanielewa? Yes, so it is what it is. Hiyo ni kitu ambacho ameandika, I mean, Babalevo, lakini Rayvanny hajajibu chochote. Hajajibu chochote. So we don't know, like, is it real or something, au kuna kitu chochote ambacho hapa katikati kimekuwa kikiendelea, we don't know. So tuambie hapo chini sehemu ya comments kuhusiana na wale washikaji ambao ukiwa hauna kitu wanakupenda, wanakudhamini, lakini ukiwepo nacho hawakutaki, yani kama vile wanakutenga. Yani ni wale watu ambao wanatamani siku zote wewe uwe chini yao, yani upate lakini usiwazidi wala usiwe na mafanikio makubwa, sio, unanielewa? So tuambie kuhusiana na issue hiyo, sehemu ya comment hapo. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.